Mheshimiwa DC anasema siku 30 anatukabidhi kazi yetu.
Ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Waziri, kwanza tukupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, na sisi tumefarijika ujio wako Mtina. Kwa kweli waheshimiwa wote hawa wanaona kwamba ni jambo la faraja kabisa. Lakini jambo lingine ni kuthibitishia Mheshimiwa Waziri, tutasimamia na tutakupa taarifa kwamba tenda bodi lazima Jumatatu ikae, lakini pia baada ya siku 3 lazima haya majibu yatoke, na baada ya hapo tutambana ndani ya siku 30 tutakupa taarifa kwa maandishi kwamba limetekelezeka na maji yapo Mtina.
Tarehe 20 mwezi wa 11 atatukabidhi kazi hile. Kweli si kweli bwana? Mwamwinyi anakuona. Na Mwamwinyi sio watu wa kutania tania. Hawa sisi tunawaheshimu sana, wanakusikia. Mwamwinyi anakusikia na Mungu anakusikia. Kati. Kwa vile tumekubaliana na mkandarasi, itapofika tarehe 20 Novemba atatukabidhi kazi ile na mtapata maji safi na salama. Ikitokea kama amenidanganya mimi, ameadanganya Mwamwinyi, dawa yake ni moja tu. Dawa yake ni moja tu. Kwenye ile wizara ambayo niko mimi sitompa kazi tena mpaka nitaondoka pale. Serikali hii ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Magufuli, hatutaki makandarasi wajanja wajanja. Hatutaki makandarasi matapeli. Tunataka wakandarasi wazuri kama huyu. Kwa sababu ameniambia leo mwezi mmoja atanipa, naamini huyu ni mzuri. Hana nia mbaya. Kama angalikuwa na ujanja ujanja asingaliweza kusema mwezi mmoja. Sisi tumekuamini na tunaamini baada ya mwezi mmoja utatupa kazi nzuri.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.